Yote ambayo Mungu ndiye chanzo anampatia. Katika Biblia, Mfalme Suleimani aliambiwa na Mwenyezi Mungu, omba, omba jambo moja nikupatie. Suleimani alimwambia, naomba hekima. Mungu akamwambia, umeomba vyema, nitakupatia vyote. Kwa sisi tumeona hayo kwa kiongozi wetu wa kazi, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Tulipokuwa pia tunapitia nini tuongee, tulipitia jarida moja linaitwa Harvard Business Review, na wote tunajua nafasi ya chuo kikuu cha Harvard duniani kina renki nafasi ya 3, kikiongozwa na Oxford University na University of Massachusetts, chuo kikuu cha Massachusetts cha teknolojia cha Marekani. Kilitoa sifa za ambazo tuliona sifa hizi ndio sifa ambazo anazo kiongozi wetu. Ya kwanza nitatafsiri, inasema high ethical standard and providing safe environment, uadilifu wa juu, lakini pia mazingira ambayo ni salama. Sisi tumeona hayo usalama wa mazingira kwa kuongozwa na mkuu wetu wa mkoa, katika mkuu wetu wa mkoa, kwa kufanya kazi katika mazingira hayo tukiongozwa na kuweza kupata mafanikio. Lakini lingine pia inasema ni kuwawezesha watu binafsi katika level la watumishi, lakini wananchi, taasisi. Lakini pia tumeona umoja uliopo katika mkoa wetu wa Ruvuma ni kwa ajili ya kiongozi huyu ambaye Mheshimiwa Rais amemtunuku cheo cha Brigadier General. Self-organizing, tunaweza, tumemwona hapa katibu tawala msaidizi akifanya majukumu bila kusita, lakini hata kamati ya watumishi tumeona wakifanya, halmashauri zetu na taasisi tumeweza kujiorganize kwa kipimo hiki ambacho kilitolewa na Harvard Business Review. Kingine ni kupromoti muunganiko lakini na umoja. Katika umoja tumeona wote tumeunganishwa ndani ya mkoa wa Ruvuma, chama na serikali tunafanya kazi pamoja, lakini taasisi, lakini wananchi wetu ni wasikivu, wameendelea kuwa supportive katika kutekeleza majukumu. Lakini lingine ni eneo la ubunifu, wanasema being open to new ideas and experimentation. Mawazo mapya yuko tayari kuyapokea, yuko flexible na kwa ajili ya kusimamia utekelezaji. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kupata kiongozi ambaye tumepewa kama zawadi na tunu katika mkoa wa Ruvuma, hivyo tumpe ushirikiano. Lakini lingine kwenye professional and intellectual growth of employees, kwenye kama watumishi, kama wataalamu, jinsi gani wanaweza kukua. Tumeona hii
Kwake akitupatia
chachu ya kuona kwamba watumishi wanapewa nafasi ya kwanza, ya pili na nafasi nyingine kwa ajili ya kukua kama mtumishi binafsi kwa ngazi yote kuanzia juu hadi chini. Lakini lingine, uwezo wa kuweza kuwashawishi wengine. Tumeona tukipatiwa uongozi huo na kuweza kupata matokeo makubwa. Sifa nyingine, neno lingine ambalo tumeshuhudia na tunaweza kulisema kwenu ni uwazi, transparency. Amekuwa muwazi kwa kuweza kutuambia yote kwa moyo mmoja.
Wengine husema.
Sema nyuma ya pazia, lakini kama unastahili maua yako unayapata, na pale kwenye sehemu ambayo ina dosari anakuambia. Kwa ni jambo jema kwamba utaweza kujirekebisha, kwa sababu siku zote katika maisha yetu ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu hapa duniani kama zawadi tunajifunza. Kwa hiyo ameweza kutupatia namna hiyo. Lakini lingine ni kushawishi katika risk taking na innovation, katika masuala ya namna gani tutaweza kufanya Eneo kubwa na namna gani tutaweza kuwa wabunifu. Eneo lingine ni uadilifu na uwajibikaji. Hiyo ni sifa nyingine, ni neno lingine ambalo sisi kama watumishi na viongozi tuliopewa majukumu katika mkoa wa Ruvuma tumeweza kuona hayo katika mkoa wetu kupitia kiongozi wetu. Na lingine sio kwa muhimu ni jinsi gani ya kuonyesha ustahimilivu, demonstrating resilience. Wakati mwingine mambo yanakuwa na ugumu, wakati mwingine kunatokea changamoto na ni sehemu ya maisha, lakini bado ustahimilivu wake ni mkubwa sana kutuvumilia sisi watumishi wa umma na kuweza kutuongoza, lakini bila kusahau uzalendo, uchapakazi, lakini na namna ambavyo amejitoa na kulitumikia taifa katika ngazi mbalimbali hadi ambapo pale amefikia ngazi hiyo. Sisi tutaendelea kumwombea kila tutakapopiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumwombea zaidi hekima, ulinzi yeye na familia yake, na tutazidi kumpa sapoti. Tuwaombe.